Paulo anasema yule mpingamizi, anasema kuanzia mstari wa 3, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Hii duniani tuko katika maisha hayo, mkengeufu lazima ajitokeze, mpinga Kristo lazima ajitokeze kwanza kabla Yesu hajaja. Mtu asikudanganye kwamba Yesu atakuja akupeleke mawinguni kwenye unyakuo. That is the deception of the world. Hakuna unyakuo kwenda mawinguni, watu wa Mungu. Yesu hawezi kuja katika mawingu alafu mkanyakuliwa kwenda mbinguni. Mkanyakuliwa kama alivyonyakuliwa au nani yule Mtishbi Elia alivyonyakuliwa, kwamba atakuja Yesu atakuja kama mwivi ajavyo usiku na kuwanyakua. Huo ni uongo mkubwa sana umetengenezwa Marekani. Haji. Kwa hiyo Yesu hawezi kuja. Paulo anasema msidanganywe. Yesu hawezi kuja mpaka kwanza mkengeufu afunuliwe. Anakuja mawinguni, sijui anawanyakua. Hakuna hicho kitu, watu wa Mungu. Kwa hiyo huyu mpingamizi lazima huyu mkengeufu kwanza, ule ukengeufu afunuliwe, yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Huyu mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ni ibilisi huyu, ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu. Kwa hivyo hawa watu wanataka kukaa katika hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu ndio hiyo kitu inaitwa the third temple of Solomon. Haipo pale, kuna ukuta tu unaitwa Western Wall. Judaism wamefanikiwa wanashika tu pale kwenye ile Western Wall. Naona viongozi wa Marekani lazima akaguse Western Wall pale Israel. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Ndiko kaeneo waliko nako. Kwa hivyo ile third temple of Solomon inatakiwa ijengwe pale palipo na Masjid Aksa. Ninaposema Masjid Aksa naongelea ile compound yote ambaye ndani kuna Dome of Rock na kuna ile Kibli Mosque. Ndio ile compound yote ndio inaitwa Masjid Aksa. Msidanganywe na watu wasiojua. Mi nimefika pale Israel na paelewa vizuri, naongea with a clear evidence kwa sababu I have traveled, nikaenda pale, I know the place. Kwa hiyo Kibli Mosque ukichanganya na ile Dome of Rock, ile compound yote ndio inaitwa Masjid Aksa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio inaitwa Masjid Aksa. Kwa hivyo ile Masjid Aksa yote, Kibli plus Dome of Rock, vinatakiwa vivunjwe, ijengwe the third temple of Solomon, ili hawa Gogu hawa waweze kujiinua pale na kumleta mtoto wao, jamaa yao anayeitwa mpinga Kristo, na kuhakikisha watu wote wanaamini katika Judaism. Before this issue kutokea katika hii dunia, Yesu hawezi kutokea, hawezi kuja kama mwizi akatokea mawinguni akawapeleka watu huko, hicho kitu hakipo. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tusubiri, kwa sababu mara nyingi hata manabii hubishiwa sana mpaka kuuawa. Anayenibishia tusubiri tu.